Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Kama tunavyojua bana, tunaweza kusema kwamba leo anavunja kamati kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya birthday party ya mtoto wake na alikuwa anasherehekea. Tuweza kuona toka juzi, tuweza kuletea video tofauti tofauti wakiwa kule Zanzibar na mapicha picha akawa ni mengi sana, mavideo mtoto anacheza. Na muda sio mrefu tutaletea pia mavideo wakiwa kule kwenye party. Mambo ni mengi sana kiukweli, mambo yalikuwa ni mazito, mambo yalikuwa ni mazuri. Sasa mwanadada huyu anaendelea kutuonyesha kwamba yeye kwa sasa yuko vizuri. Wanaosema kwamba navaa kigodoro nafanya nini ni juu yenu, lakini mimi nimebarikiwa, niko vizuri sana. Akiwa kwa Zanzibar ameweza kuposti picha moja safi kabisa, mtoto kanyoka bana ise. Ndio maana tunasema kwamba Diamond alifeli wapi kumwacha mwanamke mzuri kama huyu. Unajua Hamisa ni mdada fulani ambaye ni wachache sana kibongobongo wa aina hii. Yaani ukisema kwamba watafute wa aina ya huyu Hamisa Mobetto, unaweza kupata wawili Tanzania, watatu, wanne, lakini kuwapata inakuwa ni kazi. Kwa Hamisa yuko vizuri, ni mrembo, kabarikiwa, Mwenyezi Mungu kambariki, kabarikika kiukweli. Kanyoka, mtoto mzuri, unajua zile lazima tukubali, tuache wivu. Unajua binadamu wameumbwa kwa wivu sana, ndio maana kuendelea inakuwa ni vigumu sana. Lakini kama ukimappreciate mtu akasema kwamba hakika wewe ni mzuri na nimeona uzuri wako, inakuwa ni vizuri pia. Unamsifia mtu akiwa hai, sio akishatangulia mauti akamkuta unaweza kusema kwamba alikuwa ni mzuri, alikuwa hivi na hivi, inakuwa sio vizuri. Bora umsifie ingali bado yupo hai, unajua zile ndio itapendeza zaidi. Naona kuna picha moja kaiposti hapa Hamisa na kuja kusema kwamba yeye amekuja kuandika good morning farms, kwamba za asubuhi familia na mashabiki zangu, familia ya Hamisa Mobetto, za asubuhi familia yangu, nawapenda sana. Akiwa bado uko Zanzibar, naona watu comment zimekuwa ni nyingi sana, nyingi mno. Wewe anasema kwamba du, micha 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 micha, wewe ni kiboko, hakuna wa kukufikia. Huyu anasema kwamba morning to you sweetheart, furahia maisha mama, enjoy kabisa. Huyu anasema kwamba Hamisa Mobetto, ila wewe ni mwanamke mzuri sana kwa hii Tanzania, sijaona wa kuzidi hata moja. Hao ni mashabiki, sio maneno yangu jamani, ni maneno ya mashabiki wa Hamisa. Wanakwambia yeye hajaona Tanzania mwanamke wa kumfikia Hamisa Mobetto, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri tena. Hakuna wa kumfikia Tanzania hii. Unasema kwamba hapo sio good morning, ni afternoon kabisa. Ngoja niongeze juhudi, nitafute pesa one day nije nikumiliki wewe mtoto. Pambana brother, ise inawezekana okay, kwa sababu ikabahati kama ni ya kwako. Unasema kwamba mwili wa nguo, kila nguo mdada unapendeza. Of course, kila nguo mdada anaovaa anaonekanaga amependeza sana, yuko vizuri, anapendeza of course, yuko safi. Unasema kwamba anakupenda sana. Unasema kwamba ila wewe Mswahili hii, ila wewe Mswahili ni mzuri aise, tuseme ukweli Hamisa Mobetto, wewe ni mzuri. Unasema kwamba morning to you darling Hamisa Mobetto, tunakupenda sana. Unasema kwamba Diamond sijui amewezaje kuwa mwanaume mjasiri na kumwacha mwanamke kama huyu. Unasema kwamba ngoja nitafute pesa nikumiliki. Unasema good morning to you Mobetto. Unasema kwamba weka we ni kazuri baby wangu. Da, mimi ni mwanamke lakini hadi nakutamani. Basi ukiona hivyo basi ni mzuri. Ni mzuri hasa ukiona hadi mwanamke mwenzake anamtamani basi ni mzuri. Wasema kwamba good morning to you. Wasema kwamba modo wangu umeamka salama, nafurahia sana kukuona. Wasema kwamba tunakula tu kwa macho, sisi ni watazamaji. Good morning to you. Wasema mbona tutakoma tu mwaka huu, Hamisa umetuamlia. Wasema good morning mother of two beautiful souls. Wasema kwamba umedamshi sana mami. Wanasema kwamba nikuje ukue my sponsor. Mimi ni maskini sana hadi chai sijanywa mpaka saa hii. Vipi unanipokea? Wanasema umetisha sana Mobetto, mama wewe ni mzuri. Wanasema kachome chanjo kwanza Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba morning, wanasema kwamba Hamisa nakupenda mpenzi. Wanasema kwamba wow so beautiful. Sema wewe ni lizuri ila basi tu. Wanasema ngoja niongeze juhudi kidogo, nikuoe maana nakupenda sana wewe dada.
Wanasema kwamba pendeza mami, wanasema kwamba Hamisa Mobetto mimi nakupenda wewe. Wanasema naisi, wanasema kwamba ngoja niongeze juhudi tu. Wanasema kwamba hapo sio good morning, wewe ni karembo, ni good afternoon kabisa. Wanasema kwamba jamani, mbona kuna mambo jamani, jamani Bongo kuna mambo. Huyu ili wowo kalitoa wapi? Mbona zamani ukuwa hivi? Hii shape umeitoa wapi? Unasema kwamba morning to you, love you, you're looking so pretty. Unasema kwamba ushafika kwa close au uko wapi? Yupo Zanzibar bana, anaendelea anavunja kamati ya birthday party ya mtoto wake. Unajua zile, yuko Zanzibar, bado anakula bata, anabadilishana mawazo na watu tofauti tofauti huko walioenda kusherehekea birthday party ya mtoto wake. Anasema kwamba Superwoman, anasema kwamba Hamisa, mimi nina shida na wewe. Unaweza kunisikiliza. Anasema good morning to you, dearest Misa. Anasema kwamba chombo kweli kweli. Anasema kwamba anemliki ex iko na shida. Anasema kwamba beautiful and sexy. Anasema kwamba awewe. Anasema jamani Bongo kuna mambo. Huyu track kalitoa wapi? Anasema kwamba Misa kama Misa mambo ni moto. Anasema cure. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mtumba grade 1 tunakuuzia. Anasema kwamba da, huyu mzazi, huyu manzi, babake ni mkali sana ise. Unaona watu wote hakuna anayepinga uzuri wa Hamisa Mobetto. Kwa sasa kabisa kanawatikisa sana, kanawanyosha. Anasema kwamba nakojoa huku jamani, Hamisa Mobetto wewe ni mzuri, hakuna wa kukufikia, si nani wala nani, hakuna wa kukufikia. Wanasema kwamba huyu Hamisa Mobetto tumemkosea nini huyu dada? Kwani hii dunia ni yake peke yake? Mbona hivi lakini jamani, wewe ni cute mami analalamika. Hamisa umezidishia dozi, wapunguzie bana. Umezidisha kuposti mapicha mengi sana. Wanasema kwamba huyu dada ananimalizia MB zangu kila siku kumfuatilia tu yeye. Wanasema kwamba morning to you Curie. Wanasema kwamba Baby Mobetto, morning to you. Wanasema kwamba acha niwahi kucomment kabla ya Rick Ross hajafika. Siku hizi Rick Ross haja bana comment, yuko busy na mambo mengine. Wanasema kwamba Hamisa, ila wewe ni mwanamke mzuri sana kwa Tanzania. Wanasema kwamba tunatafuta models wa kike na wa kiume ila awe photogenic tu, followers on black market, okay. Nyuma umepata huko vizuri na shape lako. Unasema kwamba good morning to you. Unasema kwamba Hamisa, mrembo wetu, mwenye shape lake mjini, hongera sana kwako mama. Unasema kwamba morning Mobetto, I will love you so much. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Hamisa Mobetto baada ya kuwa ameposti picha moja safi akiwa huko Zanzibar. Una maoni gani? Weka comment yako na sisi nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.